Mpenzi mtazamaji, kila siku ya Jumapili saa 2 tunarindima kwenye mawimbi ya lugha katika KUTV. Naam, hapa tuna mengi ya kujaa na kupwaa ambayo tutakudadavulia kwa leo. Mie ni nahodha wako Padironga, na leo mjengoni tupo na magwiji kutoka shule ambayo ni ya Rofin, shule ambayo imetamba na kutaratamba katika mtihani nchini Kenya. Na kimsingi ni kwamba wao ni mabingwa ambao hawana utepetevu katika kule kukuza lugha ya Kiswahili, na ni walimu ambao ni shupavu na ni wana tajriba ya hali ya juu. Naam, karibuni kwenye kipindi chetu cha leo ya Mawimbi ya Lugha. Kaka, labda sijui vipi, uko vipi?
Niko shwari Bwana Padi, nashukuru kuwa kwenye mjengo hapa kukuza lugha ya Kiswahili, lugha tunayohifadhi sana.
Naam. I see.
Asante sana, tujumuika pamoja mpaka mwisho.
Naam. Naam.
Yes.
Labda usuli wako, labda jina lako kwa niaba ya mtazamaji pale, na shule unakotokea na ile tasnia unayofanya.
Kwa majina ni Mwalimu Frederick Opio, anafunza katika shule ya msingi ya Rofin inayopatikana pale Utawala.
Naam. Naam. Naam.
Ni shule ambayo imesifika sana kwa bidii za wanafunzi pamoja na mkurugenzi na walimu wote kwa jumla.
Naam. I see.
Tunaendelea kukuza lugha hiyo, japo hatujafika mwisho, lakini tunasema kuwa mwanzo wa ngoma ni lele na tutafika pale mwisho bila shaka.
I see. Naam, kaka, labda pia utuelezee labda jina waitwa nani na kule utokako.
Naitwa Mwalimu Joseph, nafunza shule ya msingi ya Rofin Field Junior School.
Naam. I see.
Nafunza Kiswahili pale shuleni. Tunashukuru kwa sababu pale ushirikiano, bidii na kumcha Mungu yametufaa sana.
Naam.
Naam.
Wiki juzi niliona mmetota jasho kweli kweli jamani ise. Mlikuwa hapa na pale tu mkisherehekea, sio eh? Labda matokeo yalikuwaje kwanza kaka Fred?
Matokeo yalikuwa shwari, japo mengine hayakuridhisha vile, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Naam. I see.
Lugha ya Kiswahili wanafunzi walijaribu, lakini kulingana na jinsi ninavyoona ni kwamba labda mtihani wenyewe kule usahihishaji ulikuwa umekazwa kidogo kwa sehemu ya insha, japo karatasi ya lugha ilikuwa nyepesi, ufahamu wa kwanza tu ndio ilikuwa ni tatizo, lakini tunashukuru yote kwa matokeo mema.
Naam. Naam.
Yeah.
Yusufu, nawe niliona fulana ulitoa pale. Vipi matokeo yalikuwaje kwako?
Kwangu matokeo ilikuwa ya kuridhisha, japo alivyosema mwenzangu, insha kidogo ilikazwa.
Naam. I see.
Kidogo tulikuwa tumeelekeza wanafunzi, ilivyokuja ilikuwa huru, wanafunzi waliandika. Tuna imani kwamba walifuata maagizo, japo kote kote nchini ilikazwa kidogo, japo tunashukuru kwa yale ambayo tulipata na tukapata kupepea.
Naam. Naam.
Naam.
Labda kabla hatujazamia mada leo, Rofin ni shule ambayo ni tajika kwa sasa hivi, ni kidedea kati ya zile shule ambazo ni bora katika nchi ya Kenya. Vipi, ni mbinu zipi ambazo mnatumia katika kule kufunza Kiswahili? Je, vitabu ni vipi na idara ni ngapi labda?
Kwanza kabisa tuwezi kusema kuwa tumepepea sana, japo hatujafikia kileleni.
Naam.
Vitabu tunavyotumia kule ni vingi. Tuna Kiswahili Mufti kama inatumika silabasi nchini Kenya.
Naam. Naam. Naam.
Tuna vitabu vya kiada kama vile Utamu wa Sarufi, tuna Kielekezi, tuna pia vitabu vingine vya ziada ambavyo hatuwezi kuvitaja vyote kwa wakati huu.
Naam.
Idara ni nyingi, tunavyojua kuwa silabasi ya Kenya inahusisha masomo kama 6 hivi kwa jumla, kwa sababu somo la jamii najisimamia ikisaidiwa na somo la dini.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo tuna idara tofauti tofauti. Tuna idara ya Kiswahili ambayo sisi kama walimu wa Kiswahili ndio tunachangia zaidi.
Naam.
Siwezi zungumzia nyumba nyingine sababu kitanda usichokelalia hujui kunguni wake.
I see.
Kwa hivyo nashukuru idara yetu, tuko shwari. Na idara ni nyingi sana sana. Yeah.
Labda kwako wewe kaka, kule kukuza lugha Rofin, vipi unaonaje?
Naam. Naam. Pale ule ushirikiano, na labda kabla niangazie ule ushirikiano, kuzingatia labda silabasi.
Naam.
Mbali na yale ametaja, vitabu vingine vingi vya kutusaidia na wale wanafunzi, la mno ni ile silabasi.
Naam.
Kufunza, kuzingatia vile vipengele muhimu. Na Kwa maybe samahani, kule ambako tunaangazia sana ni kufanya kazi pamoja.
Naam. Naam.
Tukiwa na mwalimu mwenza utapata kwamba kuna ule ushirikiano.
I see.
Tunajua umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Ndo maana.
Naam.
Aha. Sasa moja kwa moja tungependa tuzungumzie mada leo ambayo ni mada tu huria ambayo yule mwanafunzi kule nje, yule mzazi kule nje anaweza kushughulikia ama anaweza kutusikiliza kwa mapana. Leo tungependa tudadavue ama tushughulikie kwa paruanja kuhusu zile changamoto ambazo tunapitia darasani kama walimu. Vile wakati mnapofunza Kiswahili, huwa ni changamoto zipi ambazo mnapitia?
Changamoto ni nyingi, japo wanasema kuwa siku zote kwa nahodha shujaa mawimbi lazima yawe pale.
Naam. Naam. Naam.
Mawimbi ni mengi, lakini tunashukuru wanafunzi kwa kujaribu kukuza lugha ya Kiswahili, sio kama hapo awali ambapo somo lenyewe lilichukuliwa kama si somo muhimu.
Naam.
Kuna ile changamoto katika hii lugha hasi inapatikana katika mitaa hii inaitwa Sheng.
I see.
Tunajua kuwa maneno ya Kiswahili yana maana makamili.
Naam.
Ukiangalia kwa mfano neno Buda, wanafunzi wengi utapata mtaani wanasema neno Buda ni baba, na kwa ukweli kwa neno Buda halimaanishi baba.
Naam.
Buda ina maana zaidi ya moja, juu ni kitawe, ni kibogoyo, ni ndovu asiye na pembe, na vivyo hivyo Buda tunajua kuwa ni mtu ambaye amezeeka.
Naam.
Hatuwezi sema kuwa Buda ni baba. Kwa hivyo athari ya kwanza ni lugha ya Sheng ya mtaani inaathiri wanafunzi hata katika kuandika lugha ya Kiswahili katika insha.
Naam.
Unapata baadhi ya wanafunzi hawezi kuandika insha kurasa 1.5 sababu ya maneno kama hayo. Wanakosa yale maneno ya kutumia wanapokuza lugha hii.
Naam.
Kwa hivyo athari ya kwanza ni jamii yenyewe. Jamii haijapatia Kiswahili kipaumbele ili wanafunzi waweze kupepea katika nyanja hiyo.
Naam.
Naam.
Mtazamaji, natumai unapata makobole, umeyafungua makobole yako ya masikio na unasikiliza kwa makini. Sidhani kama utabonyeza kidude, maanake tuna mengi hapa ambayo ni ya kujaa na kupwaa. Tunasonga mbele. Kaka Yusufu, changamoto zipi ambazo wewe unapitia kama mwalimu pale darasani?
Naam. Mwanzo kabisa unajua lugha, kuijua na kuimaizi, hutangulia na kule kusikia, alafu kuizungumza.
Naam. Naam.
Utapata ya kwamba hawa wanafunzi hawajapata kusikia lugha ikizungumzwa ile sanifu.
I see.
Vile vile hawajapata kuizungumza. Hivyo basi unapata baadhi yao watahiari kuzungumza katika lugha ile ya King'eng'e, na hata huenda kisiwe King'eng'e kamili.
Naam.
Na kama ni Kiswahili, kuna ile lugha ya mitaani ambayo pia wanaizungumza zaidi. Hivyo basi ikija kama ni kunakili na kuyapata yale matini na ili wayapate na wayatumie kujibu maswali, inawawia vigumu.
Naam. Naam.
Sasa hapo imempa mwalimu kazi ya kuhakikisha kwamba hiki Kiswahili huyu mwanafunzi anakienzi, akipende, na hivyo basi kufikia mahali ambapo atapata zile alama sasa.
Naam.
Naam.
Fred, Yusufu anazungumzia kuhusu swala la uandishi kidogo, kama kwa umbali vile nilivyomsikiliza katika kule kuandika insha, ametaja ile lugha simu ambayo ni Sheng ambayo wanafunzi wanatumia katika kule kuandika kwao.
Naam.
Ungeeleza nini kuhusu swala hili?
Japo ni ukweli kuwa lugha hiyo imeathiri wanafunzi hasa katika eneo letu hili Nairobi.
Naam. Naam.
Ni kweli kuwa wanafunzi baadhi ya maneno wanatumia katika insha si yale maneno ambayo yanastahili kutumika.
Naam.
Wanachanganya lugha ya Kiingereza pamoja na Kiswahili. Utapata anataka kuandika neno kwa Kiswahili lakini alijui.
Naam.
Atakuandikia pale kwa mabano neno hilo kwa Kiingereza, jambo ambalo linaadhibiwa sana katika usahihishaji.
Naam.
Kwa hivyo ni kweli kuwa lugha hii ambayo jamii inaitumia sana, hasa vijana wetu wanaokuza lugha hii wanaipenda sana, na ni lugha ambayo wanafunzi wanaipenda pia.
Naam.
Kwa hivyo ni kwa wale wanafunzi ambao utawaelekeza vyema ndio watakuwa wanafanya nini, wanazungumza lugha ya Kiswahili kwa ufasaha.
Naam.
Na ni vyema pia shule ziweke ule msingi katika lugha ya Kiswahili.
Naam.
Kama pale kwetu lugha hii tunaikuza sana kuanzia kwa mkurugenzi mpaka kwa walimu wenza.
Ah.
Kwa hivyo lugha hii pale kwetu changamoto ni mtaani ndio, lakini pale kwetu tunajaribu kadri uwezo wetu kuhakikisha kuwa wanafunzi wetu wanazungumza lugha hiyo siku inayostahili na wakati unaostahili.
Labda ni siku ngapi?
Anatengana kule kwetu kwa wanafunzi wa mwalimu wa lugha Kiswahili kama mimi hivi, kuongea ung'eng'e, nitakuwa nasema uongo kuwa naongea ung'eng'e sana.
Naam.
Wakati mwingi wanaongea na wanafunzi lugha ya Kiswahili, wanapokuja na maswali ya ziada, wanaponipata pale nikiwa kwenye vidato, wanaambia kuwa wananisalimu kwa lugha ya Kiswahili.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Ni vigumu wanafunzi kunisalimu kwa lugha ya Ung'eng'e, jambo ambalo linakuza ile hiari yao na ile ari yao ya kupenda lugha ya Kiswahili.
Naam. I see.
Natumai kuwa sisi walimu wenyewe tukikuza lugha hiyo, bila shaka wanafunzi watakuwa wale wa kiwango cha juu.
Mhm. Mhm.
Naam.
Yusufu, swala la teknolojia, je, unaona inaathiri kule kufunza ama ufunzaji wa lugha ya Kiswahili pale darasani?
Naam. Naam. Kidogo mi nitachukua mtazamo chanya kwa hilo.
I see. Naam.
Manake kuna kipindi kimoja viwili ambapo labda nitatafuta matini ya kiteknolojia, labda yanalenga msamiati fulani, yanalenga uandishi, na wanafunzi wakawa na ule mvuto, na wanapofuatilia unapata kwamba sasa lile lengo limeafikiwa kupitia hiyo teknolojia kuijumuisha katika kufunza.
Naam. Mhm. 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 Naam.
Naam.
Mhm. Na kando na kule kufunza Kiswahili, je, unafikiri mwalimu anaweza kuwa na changamoto, mwalimu yote ambaye anapewa somo jingine kama lugha ya Kiingereza ama sayansi ama stadi za mlahaka na ulimbe ama social studies ile?
Naam. Naam.
Na swala ni je, mwalimu wa Kiswahili ana uhuru wa kufunza masomo mengine ama ni vipi?
Naam. Mwalimu wa Kiswahili ana uhuru wa kufunza masomo yale mengine, japo alivyosema mwalimu mwenza tunakizungumza Kiswahili sana.
Naam. Mhm. Mhm.
Alafu ikifikia kwamba unataka kufunza lile somo jingine ambalo kujieleza ni kwa lugha ya Kiingereza, kidogo kidogo, kwa sababu ulimi umezoea matamshi ya Kiswahili.
Mhm. Naam. Mhm.
Japo yule ambaye ni wa lugha akifikia lile somo jingine atalifunza tu, japo hatafululiza matamshi ya King'eng'e vizuri, kwa sababu vipindi vingi Kiswahili unawahimiza wanafunzi kuzungumza Kiswahili, na wakikuona wakipita wanajua ni Kiswahili.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa kidogo ni changamoto, japo tunaimudu.
Mhm. I see.
Naam.
Bado pale pale kaka Fred, kwa mfano umepewa madarasa matatu ama manne kufunza lugha ya Kiswahili.
Naam.
Je, unaona ni vyema mwalimu afunze labda madarasa zaidi ya matatu katika vitengo tofauti kwa Kiswahili?
Kwangu nitaona kuwa ni kazi ngumu ndio.
Mhm.
Juu tukiangalia ukipewa madarasa manne na sasa hivi tuna silabasi mbili, tuna ile mtaalamu ambao unaisha huwa 844, alafu tuna mtaalamu mpya huwa CBC.
Naam. Mhm. Mhm.
Japo ni vyema kuwa mwalimu ni mwalimu, kufunza Kiswahili madarasa manne itakuwa ni changamoto.
Naam. Mhm.
Sababu kama darasa la juu la 8 kuna ile uandishi wa insha ambao anaandika labda kila siku.
Naam.
Kusahihisha vile vitabu vya insha ni kazi.
Mhm.
Japo inawezekana, lakini kwangu mimi naona kuwa madarasa matatu hapo itakuwa ni sawa, manne itakuwa ni kazi mzigo mzito sana.
Naam.
Naam.
Mhm. Yusufu, mzazi pale nyumbani
Naam. Naam.
anadororesha vipi kazi yako ya darasani?
Pale nyumbani iwapo labda ataeneza ile lugha ya mitaani pale nyumbani, alafu kisha amwelekeze mwanafunzi ya kwamba iwapo atazungumza Kiswahili basi yeye labda anajidunisha.
Naam. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna yule mzazi anaona mwanafunzi ama mtoto wake azungumze King'eng'e, anaona King'eng'e kina heshima.
I see. Naam. Mhm. Mhm.
Sasa pale nyumbani atataka hata wakishirikiana pale kitongojini ama wakipatana katika zile sherehe za kijamii, utapata kwamba wanataka wajieleze katika Kiingereza na hapo hawakikuzi Kiswahili.
Naam. Naam. Mhm. Mhm.
Sasa hata tunapoelekea kufungua shule sasa hivi, utapata ya kwamba sasa hawa watoto hata tamko la Kiswahili hawajalipata.
Naam. Mhm.
Hivyo basi itakuwa vigumu, manake pale nyumbani hakijakuzwa.
Mhm. Mhm.
Akija sasa shuleni utaanzia ulipoachia msimu ule mwingine.
Naam. I see.
Naam.
Fredi kidogo, mpenzi mtazamaji, tuna mengi hapa kwenye mjengo wa KUTV ambapo tunashughulikia kuhusu changamoto ambazo wanafunzi wanapitia ama walimu wanapitia katika kule kufunza ama ufunzaji wa Kiswahili. Wacha tumeze tama la maji halafu tunarejea muda usiokuwa mrefu.